Sasa nimwombe Afande Ezekiel ili aje kutoa salamu kwa niaba ya Afande IGP ambaye hao ndio walinzi wa raia na mali zao nchini Tanzania. Karibu.
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti, viongozi wakuu wa serikali, viongozi wa dini, ndugu waumini wenzangu wote, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya namna hii. Nilikaa kwa utulivu kabisa, nikaona inapendeza amani ya namna hii, sijui utaipata wapi. Lakini tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka mahali hapa pamoja. Lakini kuu lingine ni mshukuru mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura kunituma nije nilete salamu zake, na nasema kwa ufupi thamani ambazo amenituma nizilete kuhusu kuangalia thamani ya amani nchini Tanzania kuelekea uchaguzi. Lakini niambatane tu na Suratu Hud. Ukisoma Suratu Hud unapata, ukisoma Suratu Hud 11 aya ya 61 mpaka 68 unapata kisa cha Nabii Saleh. Nabii Saleh alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwenye mji wa kale unaitwa Thamud, mji ambao ulikuwa karibu ya Yemen na huku Shama ambaye ni Syria ya leo. Wale watu walikuwa wanafanya mambo ndivyo sivyo ambayo sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh, uende ukazungumze na watu waniabudu mimi. Lakini alipofika kupeleka ule ujumbe, wakasema, Nabii Saleh, sisi tutajuaje kama Mwenyezi Mungu kakutuma? Nabii Saleh akarudi kwa Mwenyezi Mungu, anasema wameshindwa kunielewa. Akasema basi napeleka muujiza wa ngamia. Ngamia huyu atakaa kwao, wamtunze, lakini ataleta ustawi kwenye ile jamii, watakuwa kimaendeleo. Lakini cha kushangaza, wakawa wakaidi, walimkatakata na kumuua yule ngamia. Ngamia huyu ni nani? Ngamia huyu ni tunu ya amani ambayo Watanzania wamepewa. Sasa kama tutafanya ukaidi wa kumkatakata huyu ngamia, la hasha, hatuwezi kufanikiwa katika ustawi wa maendeleo ya taifa letu.
Saliwa Bwana Mtume Muhammad. Asante, asante kamanda.
Kwa hiyo nahamasisha sana, kama Mwenyezi Mungu alivyosisitiza kumwambia Nabii Saleh kwamba wamtunze huyu ngamia. Tanzania imependelewa, tumepewa amani kwa muda mrefu, utulivu namna hii. Tusitumie ndimi zetu kuwa kiberiti cha kuwasha moto na kuchafua amani ya Tanzania. Lakini nikimalizia, ukisoma Surat Al-Baqara sura ya pili aya 126, Nabii Ibrahim kati ya vitu alivyomuomba Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza kabla ya kuomba riziki aliomba amani. Asante sana. Amani ni kila kitu. Amani ikiwepo utatafuta riziki. Amani ikiwepo ustawi katika familia utakuwepo. Amani ikiwepo kila kitu kitafanyika. Najua ndugu zangu wa Tanzania, sisi tumekuwa na mguu wa kutoka ndipo upate riziki. Sasa kama tutachafua amani ya Tanzania, tutapata hiyo fursa? Hebu tuambizane, kila mmoja mwambie jirani yake huko nyumbani, kijana mwenzie, kwamba amani ni tunu ya thamani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Asalamu alaykum.